Gentlemen, hit them up with this one.
Ikiwa ni miezi 7 imekwisha kupita tangu Septemba 4 mwaka 2021 Cardi B kumpata mtoto wake wa pili, na huyu akiwa ni mtoto wa tano kwa rapper Offset, watoto wengine watatu wakiwa wamepata kwenye mahusiano yaliyopita. Na kwenye familia hii sasa ya Cardi B pamoja na Offset akiwa ni mtoto wa pili na huyu akiwa ni mtoto wa kiume. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa akimtambua mtoto huyu, yani upande wa sura na hata jina tulikuwa tulifahamu, lakini kwa sasa kupitia kwenye kurasa za Instagram za rapper Offset kutokea kundi la Migos na mkewe Cardi B wameweza kuthibitisha picha za mtoto huyu, yani kuonyesha sura yake, lakini pia kuthibitisha jina rasmi la mtoto huyu wa kiume. Offset kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare picha hii. Huyu ndo mtoto wake sasa ambaye ni wa pili, alimpata mwaka jana mwishoni, anaitwa Wave Set Cephas. Hili ndilo jina rasmi la mtoto huyu wa kiume. Na pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Cardi B alishare picha hizi, mtoto wake akiwa amevalia hapo cheni za diamond na kisha tu kuweka emoji za toys. So huyu ni mtoto wa pili kwenye familia hii, na mtoto wa kwanza alipata mwaka 2018, namzungumzia Cardi B pamoja na Offset, anaitwa Kulture, mtoto wa kike, na huyu ni mtoto wa kiume. Hajaishia hapo tu, familia hii, yani familia ya Cardi B pamoja na Offset wameweza kukava jarida liitwalo Essence, na hili ni jarida la toleo la 52. Kwenye picha pia Cardi B, Offset pamoja na watoto wao, namzungumzia Kulture pamoja na huyu Cephas. Lakini sio hivyo tu, watoto wengine watatu wa rapper Offset akiwemo Jordan mwenye umri wa miaka 12, Karea mwenye umri wa miaka 7 na Cody pia mwenye umri wa miaka 7, ambao kama nilivyokuambia hapo mwanzo, hawa ni watoto watatu ambao aliwapata Offset kwenye mahusiano yake yaliyopita. Sasa kwenye jarida hilo ameweza kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na mahusiano yao, lakini pia the way ambavyo wameamua kuweka kazi mbele kama wasanii kuliko mahusiano ya kimapenzi, kwani wanaamini kama wangeyaweka mahusiano yao ya kimapenzi mbele zaidi, basi huenda kila mmoja career yake ya kimuziki ingeweza kufa. Na Offset pia ameweza kuweka wazi kwamba hakutegemea kama siku moja atakuja kumpata mpenzi ama mke ambaye yupo energetic, yani anachapa kazi kwa bidii tena kama yeye. So it's all about love, kama kwenye picha hii ambavyo unaona walivyo cover jarida hili la Essence toleo la 52 kwa mwaka huu 2022. Hii hapa ni SNS Management.